Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote inayotekelezwa na RUWASA nayo inafika about 120 130 billion. Alafu nikichukua na miradi ya SEUWASA ambayo ni kama bilioni 20, na kwa ujumla wote miradi yote inayotekelezwa ya maji katika mkoa wa Mwanza inafika karibu bilioni 280 hadi 290. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ndio pale nikasema mwanzoni kwamba kwa mkoa wa Mwanza sisi kwa unyenyekevu na heshima kubwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mama Samia Suluhu na serikali yake, kwa sababu unapopata kwenye mkoa huu miradi ya karibu bilioni 300 sio hela ndogo. Kwa sisi tunamshukuru sana. Mwezi uliopita tarehe 21 tulifanya RCC, tulikaa kwenye ukumbi huu, tulijazana humu na tulikuwa na taarifa kwenye document yetu ya peji 2 ya miradi ya maji. Mimi nikasema hakuna logic ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya bilioni 300 kwa kurasa 2. Kwa hiyo tumefikia maamuzi ya pamoja kwamba sisi mkoa wa Mwanza tutakuwa na utaratibu wetu wa kuwa na water day. Kama ulivyokuwa na road board, tutakuwa na water board ambayo taasisi zote tatu zitakuja kwenye kikao cha pamoja tutoe taarifa ya siku nzima ya miradi ya bilioni 300. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni utaratibu tumejiwekea wenyewe na tunasikia sikia tu kwamba wenzetu wa Mbeya huko sijui Shinyanga nani wote wanatamani kuiga, na sisi hatukasiriki, hata watu wa Ushetu Ushetu huko waige tu hiyo. Ni utaratibu ambao tunaamini kwa umuhimu wa maji kisiasa, kijamii, kiuchumi, ni vizuri tukawa tunautengea muda wake ili kupata ufumbuzi wa jambo hili kubwa linalowafikia wananchi wetu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe hiyo brief statement, niwakaribishe tena. Niseme tu kwamba kwa kule Butimba, baada ya ziara ya makamu wa rais, tulikwenda kama kamati ya usalama na uongozi wa mkoa kufanya ziara yetu na sisi mwezi wa 11 mwanzoni. Tulibaini kuchelewa kwa mambo mawili matatu. Moja, ni kwamba ile utaratibu wa shift 2 ulichelewa kuanza kwa sababu ya makubaliano ya kimkataba yaliyokuwemo baina ya wakandarasi na watekelezaji na idara na wahusika wengine wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tulibaini pia na taarifa hii tulileta wizarani kwamba vifaa ambavyo walikuwa wanatarajia vingeweza kufika mapema ili mradi uweze kutekelezwa mapema zaidi. Kwa wakati ule tukapata taarifa pale na wakandarasi walitoka kutoka Ufaransa nini walikuja kuonana na uongozi wa mkoa na wakatupa taarifa pia kwamba delivery ya vifaa haswa vile vyenye vinaitwa electromechanical, ambayo ni vifaa vinavyotumbukizwa ndani ya maji kule kuweza kupump maji kutoka ziwani na kwa ajili ya kuchujwa huku. Vifaa vile vyote ambavyo ni electrical mechanical havinunuliwi dukani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, walipokwenda kule kunegotiate kwamba jamani, sisi tumesogezewa deadline yetu tuweze kuletewa vifaa hivi, inaonekana na kule nako mambo ya COVID sijui na mambo mengine na nini, delivery time ya vifaa vile ikasogezwa mbele kuja February badala ya March. Na sisi tulikuwa tunataka visogezwe kutoka March vije December ili viwahi deadline aliyotoa makamu wa rais. Kwa hiyo wakaja kutuomba radhi hapa na kutupa maelezo kwamba delivery time ya vifaa imeshindwa kusogezwa mbele zaidi ya February mwishoni. Kwa hiyo vifaa vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeahidiwa kwamba vitafika bandari ya Dar es Salaam mwezi wa tatu katikati, between hapo mwezi wa tatu katikati. Ombi letu sisi kama mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtusaidie waheshimiwa wabunge kupeleka salamu hizi hasa Wizara ya Fedha na Wizara ya Miundombinu na Uchukuzi. Vikifika bandarini, tunaomba sana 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 visianze tena na kuchelewa na mambo mengine, kwa sababu ahadi tuliopewa ni kwamba vikifika bandarini Vikiweza kusafirishwa Mwanza moja kwa moja, hapa watahitaji wiki 2 ili wakamilishe kufunga na mambo mengine. Kwa hiyo kwa deadline hiyo tuliopewa sasa renegotiated, ambayo sisi tulipoipokea tukawaambia waende waifikishe wizarani kwa sababu ndio waliosign contract nao, tukasema basi matarajio yetu sasa ni kwamba imesogezwa from Christmas 2022 kwenda mpaka end of March 2023. Lakini hiyo ndio ina hizo ifs za kumalizika, kukabidhiwa, kusafirishwa, clearing ya Dar es Salaam, na ahadi tuliopewa ni kwamba vikifika tu mafundi watakuwa wote wametegeshwa hapa ili kufunga mitambo na nini ianze mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, our deadline tuliopewa ambayo renegotiated na serikali ya mkoa ilikuwa ni end of March, notwithstanding pending haya vipengele vingine ambavyo vilikuja. Otherwise, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ziara ya waheshimiwa wabunge, ziara hii ya leo umuhimu wake wa kipekee ni kwamba unaongeza wasimamizi na wafuatiliaji wa mradi huu. Imani yetu ni kwamba tutapokaa hivi na tunaongeza nguvu ya pamoja katika jambo hili, utekelezaji wa mradi huu utapata usimamizi mzuri zaidi. Na sisi serikali ya Mwanza na mkoa wa Mwanza tunafarajika sana kwamba tumeongeza nguvu kubwa hii ya usimamizi na ufuatiliaji ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakwisha mapema iwezekanavyo, na hivi vikwazo vingine vidogo vidogo vilivyobaki viweze kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, nakushukuru sana tena kwa uwepo wenu hapa. Naomba niwakaribishe Mwanza, na hata mkimaliza ziara msichukie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa mapokezi mazuri, tunashukuru kwa briefing ya kujitosheleza ambayo ulianza nayo hapo ndani. Kwa kweli wewe unafaa kupewa ile tuzo ulioitamka, unastahili kuwa hivyo. Yes, pamoja na wizara nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati hii ni moja ya kamati bingwa kabisa pale ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inafanya kazi iliyotukuka. Sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukifanya nao kazi kwa furaha sana na mafanikio makubwa, kwani kupitia maelekezo ambayo wamekuwa wakitushauri tumekuwa tukifanikiwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa Mwanza, huu mradi ambao tunaenda kuutembelea ni mradi ambao tunautegemea uongeze tija kubwa katika kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoongea, vifaa tunaendelea kufuatilia kuhakikisha vinafika ndani ya muda ambao umekuwa maridhiano, na namna ambavyo vitapaswa kufika ndani ya muda, sisi kama wizara tutawasaidia MUWASA kuona kwamba vifaa vile vinafika na mradi sasa ukamilike. Tatizo la maji kwa kukatwa katwa, kutolewa kwa zamu, naamini inakwenda kupata mwarobaini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu umeongea mengi ambayo ukanifilisi, sisi sasa tunatamani tufike kazini ili tuweze kuona mradi, ili wajumbe wa kamati waendelee kuipata sababu ya kushauri Wizara ya Maji. Na sisi Wizara ya Maji daima tunasema hatui kikwazo kuona mradi unakamilika. Tunatamani kuona huduma inawafikia wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema lazima tumtue ndoo mama kichwani kwa vitendo, na yeye tayari amefanya sehemu yake, ametupatia fedha. Sasa ni hivi vifaa kutoka Ufaransa tunavyovisubiri vifike mwezi huu Machi ili kazi ikamilike. Nashukuru sana kwa nafasi. Naitwa Mary Prisca Winfred Mahundi, mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Asante.
Wote katika meza hii kuu na viongozi mliokaa kule, waheshimiwa wabunge wenzangu. Natoa nafasi pia kama kuna wabunge wanataka kusema chochote hapa au watakuja kusema baada ya kurudi kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Waziri, kamati hii imekuja hapa kwa ajili ya miradi ya maji inayoendelea, na tuna hakika kamati hii imekuja hapa, na narudia, imekuja hapa kwa sababu ya kubwa moja. Kazi ya kamati za kudumu za Bunge inafanya kazi za Bunge kusimamia serikali na kuishauri. Aidha, kamati inatambua umuhimu wa watu wa Mwanza kupata maji kupitia Wizara ya Maji. Lakini pia tunajua umuhimu wa miradi kukamilika. Tumekuja hapa kwa kauli ya Makamu wa Rais aliyetaka mradi huu uishe na kupatiwa maji wakati wa Christmas. Tunataka kujua kwa nini umechelewa. Namshukuru sana ndugu yangu RC. Nusu ya majibu yote tumepata. Na brief tulifanya huko ndani ambayo nitawaambia wenzangu tumeyaelewa. Tumekuja hapa kutembelea mradi wa Butimba na mradi kule Musoma, lakini nia yetu ni nzuri ya kutaka kujua kwa nini miradi imechelewa kidogo na umuhimu wa watu wa Mwanza kupatiwa maji. Hili ndio la kwanza. Lakini la pili, wajumbe wa kamati yangu ya kilimo, mifugo na maji tupo hapa kwa kanuni ya kusimamia serikali, lakini kuunga mkono nia ya Wizara ya Maji, hasa waziri wa maji ndugu yangu Aweso na naibu wake hapa, wa kutokuwa kikwazo cha kuwapa maji wananchi. Hapa Mwanza tuna miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 300. Ikikamilika yote hii, basi watu wa Mwanza, wakazi wa Mwanza watapata maji maeneo yote. Tunataka kurudi bungeni wiki ijayo tukiwa na majibu lini miradi hii itakamilika, ili tuwe tumetimiza wajibu wetu kwamba tumeisimamia serikali vizuri, ikiwa na nia ya kufanya miradi yote katika mji huu wa Mwanza ikamilike na watu wa Mwanza wapate maji. Tumekuwa na tatizo hilo kwamba Mwanza ambako tunachukua maji kupeleka Tabora, Igunga, Nzega, tunapata maji kule na hapa hayapatikani. Itakuwa historia baada ya miradi hii kukamilika. Ndugu zangu, tumekuja hapa kikazi. Sasa sijui kama wenzangu mnataka kusema, lakini bora twende kwanza kwenye miradi, tukirudi hapa tuongee. Mnaonaje ndugu zangu wabunge? Asante sana. Baada ya machache haya, sisi watu wa kazi hatukuja kupiga siasa, tumekuja kufanya kazi. Asanteni sana kunisikiliza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.